Bro.
Nimekuwa mrefu sana. The church na Wakristo, viongozi wote, God is good and all the time. Kuwa hapa leo na kwa kufika mapema, kwa sababu kama singekuwa mapema singesikia the powerful message that Reverend James gave us. In fact, it was quite rejuvenating. Be strong, don't fear. Na sisi najua tuko namna hiyo. Sisi ni wale watu ambao uoga hatuelewi, hatuwezi uziwa, tukiuziwa hatuna pesa ya kununua. Sisi tuko hapo, ni wale wale katiguo ithuĩ nĩ arĩa tũtangĩenderio guoya nĩma. So Reverend James, asante sana kwa kutukumbusha. Nataka tu kutoa mambo kiasi hapa. Rais William Ruto amekuwa hapa Nyeri yapata wiki mbili zilizopita, akasema nyinyi si ndio mliniweka kwa kiti, mimi naweza achana na nyinyi niende nikatafuta wapumbavu. Mlimsikia akisema hivyo? Akasema nyinyi, yani sisi ndio tulimuweka kwa kiti, kwa hivyo hawezi kutuacha aende akatafute wapumbavu. Si tunajua pahali yako, si tumemwona hata juzi alikuwa pahali, akiwa pale hata Ijumaa akasema wachana na Riggy G na Kalonzo hawana akili, nyinyi ni werevu zaidi. Huku alisema nyinyi ni watu wangu, siwezi kuwaacha niende nikatafuta wapumbavu. Akifika kwa wapumbavu anawaambia nyinyi ni watu mko na akili nyingi sana, wachaneni na wale Kalonzo na Riggy G hawana akili. Unajua, tunajua wakaja na utukana hawa, sio hawa wawili anatukana, ni sisi zote anatukana, anasema hatuna akili. Wajua Reverend James, kuna hadithi tulipewa zamani tukiwa vijana wadogo. Fisi alienda akakula mbuzi, walipoisha akakuta hana kitu ya kukula, kaanza kumanga kidogo, hii watoto yake wako hapa sasa, na huyu ananuka kama mbuzi tu. Jameni, ni lazima tujue ni nani huyu tunazungumzia mambo yake, huyu Kasongo huyu. Na you know, I don't understand. Unajua siku hizi anaita mikutano kubwa Ikulu, a sacred state house imekuwa headquarters ya UDA. Alafu anaambia watu, anaongeleza watu, you know, intelligent people wameketi pale, wengine wanamwambia fire si fire, fire nini? Wanaambia Rais Ruto ni fire. Na mimi nakubali kwa sababu amesema akiwa pale. Na huyu ndugu yangu Riggy G anatuambia alimpatiza na jina, na hiyo jina likastick Soprano. Ako pale nikamwona akipiga makofi. William Ruto aliposikia watu wake akina Mungatana wanalalamika, hii mazungumzo mnafanya na ODM hatuelewi, sisi ndio watoto wako. Unajua ni wale watoto sasa. Fisi alianza kukula akisema ananuka kama mbuzi. Sisi tunaona kama unatutupa. Akawaambia msiogope, Hawa ndugu zangu nazungumza nao wa ODM, kila kitu kiko shwari, tumekubaliana mambo mingi, lakini kuna kiti moja ambacho hawezi guza, kiti ya rais. Fire sifa yako pale. Amesema ile kiti ambacho haiwezi kuzungumziwa ni ya rais tu. What does that mean? Huyo mtu si ni fire, si fire? Eh? Huyo mtu si ni fire, si fire? Na Soprano akapiga makofi ati viti ingine yote is up for grabs. Eh? Sasa mimi ningetaka kusema kwa sababu huyu mtu amejawa na uoga, akiona tumeketi hivi ameshikwa na uoga Eugene. Na ningetaka kama hiyo simu yangu inaweza iko kitu ningetaka tu kuwauliza. Juzi wakati ulikuwa kwa ile matanga ya kumzindikisha baba ya Mheshimiwa Wanjiku Muhia, niliambia Wakenya kwamba tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka jana, huu mkora ambaye ndiye alisupply technology in a company inaitwa Smartmatic, Saturday and Sunday walishinda na hii kijana anaitwa Marjan Hussein Marjan ambaye ndiye CEO wa